Sasa mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie maneno yafuatayo. Mheshimiwa Spika, amezungumza hapa mtani wangu Mheshimiwa Luhaga Mpina juu ya hoja mbili. Unajua nilikuwa sitaki kusema, lakini sasa ametaja majina ya wakubwa, mimi nataka nimfafanulie baadhi ya mambo. Hoja ya kwanza, kwa sababu ile amemtaja mpaka rais wa awamu ya tano, ile ya kuchoma moto vifaranga. Unajua hizi sheria zinatekelezwa, alafu katika utekelezaji wa sheria yako mambo ya busara na hekima, namna ya kukava vile vitu. Sheria inasema to destroy, kwamba mtu kama amekosea akaingiza vifaranga unatakiwa kudestroy. Namna ya ile destruction, sheria haikusema uchome moto, uwachimbie katika shimo, uwafanyeje. Sheria haikusema hivyo. Ugomvi wa pale ulikuwa ni nini? Ni kwa nini vifaranga vichomwe mbele ya macho ya watu? Na mimi namshukuru amezungumzia juu ya animal welfare, haki ya wanyama. Angalia mgongano hapo wa mambo. Aliyekosea ni nani? Aliyekosea mwingizaji wa vifaranga au vilivyokosea ni vile vifaranga? Sasa kwa nini uvichome moto mbele za watu? Simple. Kwa hivyo hapa issue inawezekana vinachomwa moto kila siku huko, inawezekana kabisa, lakini kwa nini unavichoma moto mbele za watu? Hii ndio hoja. Binadamu ameumbwa, sio mnyama, sio hayawani. Binadamu sio hayawani. Viumbe vile vina haki yake, na namshukuru amezungumza vizuri wakati alipokuwa akitetea ng'ombe, ambayo ni kweli kanuni ile tumeisaini ya kulinda haki za wanyama. Sasa haki za wanyama ni pamoja na kuto kuwachoma hadharani. Hilo la kwanza. La pili, la samaki. Anataka mimi niseme, Mheshimiwa Mpina, mimi nakuheshimu. Sasa siwezi kusema kila kitu, wewe ulikuwa bosi wangu pale wizarani. Na mimi niseme ukweli, mimi ni muungwana, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Leo Mheshimiwa Spika, na yeye najua tumekaa vizuri sana mimi na yeye pale. Wakati niko katika winding up pale wizarani, kwa namna ambavyo mimi ninamheshimu. Kwanza jana nilimpigia simu Mheshimiwa Mashimba Ndaki kumuuliza, bwana we, kesho tunakwenda katika hoja, nimeliona jina lako, vipi mzee, unataka kuchangia? Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, sina haja ya kuchangia bwana. Aliniambia na akaniambia kwamba yeye atachangia kwenye kilimo. Nikamwambia bwana, mimi nakutakia kila la heri, kwa sababu nilitaka nijue anataka kuchangia kitu gani. Sasa leo nikiwa na watendaji pale wizarani, Mheshimiwa Luhaga Mpina nilimpigia simu, niseme ukweli, na msema ukweli mpenzi wa Mungu, na namfurahia amewataja watendaji wengi wa wizara ambao na mimi nilikuwa nao pale wizarani. Sasa hivi kama lisali moja tulilopita, nikamuuliza, bwana mzee, nimeona jina lako unataka kuchangia, ewa una jambo lolote nikusaidie? Akanambia Mheshimiwa Spika, akanambia hapana bwana, mimi ni kweli naenda kuchangia. Nikamuuliza, kuna heri shekhe? Akanambia iko heri. Akanambia iko heri, iko heri kubwa sana, wala usiwe na wasiwasi. Sasa simkatalii yeye kuchangia hapo bungeni kwa kuwa ni haki yake, lakini nataka nimkumbushe, ananiambia kwa nini sisemi juu ya rula ilivyotumika pale kantini. Sasa Mheshimiwa Mpina, wakati mwingine tunakaa kimya, maana kukaa kimya nako ni busara. Samaki yule akishapikwa anapoteza shepu, anapoteza saizi. Sayansi ya samaki haielekei huko.
Kwa mfano, samaki yule aliyompima hapa, bosi wangu wa zamani Mheshimiwa Mpina alikaangwa, kapita katika nyuzi joto nyingi sana. Kwa hivyo ameshapoteza zile hali zake, yani ile physical appearance yake imepotea kabisa, huwezi kupata uhalisia. Sasa alitaka mimi wakati ule nikiwa naibu nimwambie mzee, unakosea hapo. Katika hali ya kawaida, na nadhani kwa kuwa sikumwambia hivyo wakati ule, sikupishana naye, sikugombana naye, ndio maana mimi Abdallah Ulega hadi hii leo nipo katika podium hapa kama waziri. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba kama ningeligombana naye wakati ule, ningeambiwa mimi ni mkosefu, sina adabu, ni mjeuri, unagombana na bosi wako, labda saizi nisingelikuwa mahala hapa. Itoshe kusema kwamba waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa na taadhima, ninawashukuruni sana. Ameondoka mke wangu Mama Tulia hapa na furaha kubwa sana, kwa sababu amesikia michango mizuri ya pongezi, matumaini, shukurani na kunitakia heri katika kutekeleza jukumu hili. Nataka niwaahidi ya kwamba kazi imeanza. Mtafurahi, yaani show show vijana wa mjini wanasema. Ninaombeni uungaji mkono wenu, hata wale kama nilivyokwisha kusema waliokuwa wanafikiria kushika shilingi, vinginevyo iwe nje ya hoja hizi, lakini ninaomba mniamini. Ninaye naibu waziri mzuri sana, Comrade Silinde. Silinde alikuwa akiniheshimu sana toka tukiwa wote manaibu waziri hapa sana. Leo hata mimi unajua, nilipoteuliwa na yeye kuwa naibu wangu nilijiuliza, hey, hii nchi kweli inaona. Mheshimiwa Spika, niruhusu nimalizie hizi dakika zangu mbili niwaambie waheshimiwa wabunge kidogo. Katika manaibu waziri sisi wakati ule nikiwa naibu waziri, tuna utamaduni wetu, kila mahala mnapokuwa wawili watatu anapatikana kiongozi. Sasa tukakaa manaibu waziri tukaulizana nani anakuwa mwenyekiti wetu. Silinde akanyosha mkono wa kwanza, wote tukiwa manaibu. Akasema, jamani, hilo nalo la kuulizana, mwenyekiti hapa si Abdallah Ulega bwana, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Yaani hiyo nawaonesheni namna ambavyo toka huko nyuma tumekuwa tukishirikiana na kuheshimiana sana. Kwa hivyo mimi nawakupeni matumaini. Naye Profesa Riziki Shemdoe, ninyi yote mnamfahamu huyu, asante sana. Huyu jamaa Profesa Riziki Shemdoe ni mgosi wa ndima. Kule kwao Lushoto kuna kitu kinaitwa muku. Wanajua Wasambaa hapa. Muku wanakula watu wa kazi. Akila hiyo hachoki kufanya kazi. Ndio huyu jamaa. Huyo saa 8 ya usiku nikimpigia simu anaitika simu yangu. Nikimwandikia message yuko hewani. Nataka niwahakikishieni. Sasa kuna maneno hapa naogopa kuyasema. Nikiyasema itakuwa hatari, lakini kwa mchanganyiko huu jinsi ulivyo mzuri ni kama ile timu iliyoingia nusu fainali juzi hapa. Mheshimiwa basi Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ninaomba Ninaomba nisishikiwe shilingi, niseme tu kwamba ni kama zile timu mbili ambazo zimefanya vizuri sana hapa juzi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa taarifa kuwa Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa.